Tulivu iliyoshuhudiwa baada ya uchaguzi wa tarehe 9 mwezi Agosti. Vilevile wamewasihi watalii wa kigeni na wa humu nchini, hususan kutoka maeneo ya Malindi na Watamu, wakihakikisha kwamba kuna usalama na hata usalama huo umeweza kuimarishwa. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Kaunti ya Kilifi ikiwa mojawapo ya kaunti za pwani zinazotegemea utalii na kusifika kwa kuwavutia watalii kutoka pande zote duniani. Washikadau mbalimbali wa sekta hiyo kaunti ya Kilifi wanafurahia mno kufuatia usalama na hali ya utulivu ulioshuhudiwa baada ya uchaguzi, kwani ni ashirio tosha kwamba sekta hiyo itaendelea kunawiri. Wakizungumza katika mji wa Malindi, aliyekuwa mwenyekiti wa washikadau hao katika kaunti ya Kilifi Philip Chai aliwashukuru Wakenya kwa kudumisha amani na anakiri kwamba wenyeji waliathirika sana kutokana na janga la Uviko 19 pamoja na kampeni za kisiasa.
Kwanza ningependa kuwashukuru wananchi wote wa Kenya kwa ukakamavu na kuonyesha demokrasia ipo Kenya. Hoteli zimefunguliwa, mji wetu wa Malindi uko safi. Tunashukuru PWAM kwa kusaidia kuweka mji wetu safi. Sasa tuwe tayari kukaribisha wageni Malindi, kukaribisha wageni Kilifi ambacho ndicho kitovu cha tourism katika mkoa wa Pwani.
Haya yanajiri huku idadi ya watalii katika maeneo ya Malindi na Watamu ikiongezeka kuanzia mwezi Agosti na idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka hata zaidi, ikizingatiwa kwamba maeneo hayo ni mandhari ya watalii wengi wenye asili ya Kitaliano. Chai alimsihi gavana mpya wa Kilifi Gideon Mung'aro kuhusisha washikadau katika sekta ya utalii kwenye mipango yake ili kuwavutia watalii wa humu nchini na hata wa nchi za kigeni katika harakati za kuhakikisha kwamba uchumi umeimarika zaidi.
Kwa yule gavana ambaye amechaguliwa hivi karibuni, His Excellency Gideon Mung'aro, tunatoa wito ili afanye kazi pamoja na tourism industry ili tupate kuinua, tupate kuleta wageni kutoka sehemu za juu, nyanda za juu, yani up country, tushikane na wale ambao wanatoka overseas.
Lamek Kombe, mmoja wa watumbuizaji katika kaunti hiyo, alielezea furaha yake kwa kuimarika kwa biashara, huku akiwasihi watalii zaidi kuzuru maeneo hayo kwani wako tayari kuwatumbuiza vilivyo.
Na hii ndo kazi yetu Acrobat Group, tunajiita Warriors Acrobats Group toka Malindi. Tunashukuru uchaguzi ulipita kwa amani. Tunachosubiria ni wageni sasa washuke ili tuendelee na kazi yetu. Hii ndo kazi tuliyotegemea huku Malindi.
Vijana wa kaunti hiyo wameiomba serikali kuhakikisha wanahusishwa katika shughuli ya sekta hiyo ya utalii, wakiashiria ukosefu wa kazi na kuhangaika kwao baada ya janga la Uviko 19.
Twaomba serikali kuu na kaunti kuangazia sana vijana upande wa kazi kama walivyotuahidia.
Ian Keitani, Look Up TV.
Na wanachama 85 wa